Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana kwenye siku ya 15 ya mfungo, na leo kwa msaada wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu ameturuhusu tuwe hai ili tuendelee na yale mema ambayo tulishaanza. Kwa hiyo siku ya leo ombi tutakaloliomba ni kwamba Mungu atusaidie tuishi sawa sawa. Mungu atusaidie tuishi sawa sawa na tuishi, yani tuishi kwa neno lake, yani tuishi kwa neno lake kwa kufuata amri zake, kufuata maelekezo yake, kufuata kila neno lake, kila hatua ambayo Mungu alipenda tufuate. Na kama Biblia inavyosema, tusiache hata neno moja lidondoke au lianguke. Najua nilikuwa nimeshawaambia wale waliosikiza maelezo ya jana, na hongereni kwa mlioomba na kushukuru sana siku ya jana. Pia hongereni nyote ambao mnaendelea kuona mkono wa Mungu sana kwenye mfungo huu. Nina imani tutaendelea kuona mkono wa Mungu sana. Nina imani ya kwamba baada ya mfungo huu tutaendelea kujiona tuna hatua kubwa za kukua kuliko tulivyowahi kuwa kule nyuma. Kwa hiyo hongera sana kwa kuvuka kwanza, na kwa kuvuka ni wiki 2 zimeisha. Hii ni wiki ya 3 na tunaendelea kukaza mwendo. Mimi nimekuwa nikimwambia Mungu ya kwamba na kuomba nisaidie baada ya hapa, niwe moto kweli kweli kwenye vitu vya kimungu, kwenye mambo ya mifungo, sijui kwenye nini, niwe moto hadi shetani akome na mwili nao ukome kabisa. So ninamjua Mungu atatusaidia sana. Leo kama kawaida tutakuwa na live saa 5. Leo kama kawaida tutakuwa na live saa 5. Tuonane wakati huo. Endelea kukaza mwendo, usikate tamaa. Angalia kama unakimbizana na medali. Kwa hiyo huwezi ukaruhusu chochote kikusimamishe. Njaa ile asubuhi saa 11 unaamka tu hata uelewi kwa nini umeamka, na ndio njaa inaanza kupigia hapo hapo. Ama saa 12 unasikia yani saa hii ndio nile na ni wakati wa kufungua. Kaza mwendo, kaza mwendo. Ile medali lazima tuifikie. Na kwa kusema medali, uwe makini. Usiwe unategemea kwamba kila kitu kitakuja kama kwa box fulani yenye umeorder pale mtandaoni. Hapana, hapana. Lakini nakuhakikishia hayatakuwa ya bure na hayajakuwa ya bure. Kama una shuhuda, endelea kutuma ili na wengine wafarijike, ili na wengine wabarikiwe, ili na wengine watiwe nguvu. Binafsi najua huwa na share shuhuda zangu sana na nitaendelea kushare kwenye live. Karibuni na nyinyi mkuwa mna share, tuwe tunawaambia watu pale. Lakini na wewe pia kama utakuwa unatamani kwamba jamani Zawadi, nahisi ninaweza nikasema 1 2 3 kwenye live yako, tunaweza tukapanga. We niambie tu, tukazungumze, tunaweza tukapanga. Kiufupi niliwaambia kwamba nilikuwa nimepanga isiwe ni mimi peke yangu, lakini kwa bahati mbaya mazingira, upatikanaji wa watu ni changamoto, na nisingependa kuingia kwenye huo upande ili nisiwe na disappointments ambazo unaishia kusikia kama kupoteza, kukata tamaa. Hapana. Nikajiambia tu kwa nguvu ya Mungu atakayonipa tutaendelea na hiki kitu hadi mwisho, na nina imani ya kwamba Mungu atatusaidia na ataonekana sana kwenye kipindi hiki na vingine vitakavyokuwa vinafuata. Nikutakie mfungo mwema na siku njema. Tuonane baadaye saa 5. Shalom.